Kuna kijana mmoja alinifuata siku moja ofisini, akawa ananiuliza wazo la biashara, wazo ambalo angeweza kulifanyia kazi na likaweza kumpa mafanikio makubwa. Sasa binafsi sikutaka kumpa jibu la moja kwa moja au kumwambia kwamba fanya biashara fulani, fanya kitu fulani. Badala yake ilibidi nimpitishe kwenye kitimoto kifupi, nimuulize maswali kadha wa kadha, ili kwanza niweze kumuelewa kwa undani kabla sijasema chochote. Sasa kadri tulivyozidi kuongea, ndipo nikaja kugundua kwamba kuna biashara alikuwa anafanya, walikuwa ni kikundi. Kwa hiyo kuna biashara walikuwa tayari wanafanya na yeye ndiye alikuwa kama kiongozi kwenye kile kikundi, lakini ile biashara ilikuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo akawa anataka abadilishe ile biashara na kupata nyingine ambayo inalipa zaidi. Baada ya kuwa nimeongea naye, nikaja kugundua kwamba tatizo lilikuwa ni moja tu. Nikagundua kwamba hata angepata wazo jingine bora kabisa kuwahi kutokea hapa duniani, wazo ambalo hata wengine hawana, hawezi na kile kikundi hakitaweza kufanikisha lile wazo kwa sababu hawafanyi marketing, hawana strategy za masoko. Kwa hiyo nilichomwambia ni kitu kimoja, nikamwambia wewe huhitaji wazo jipya, huhitaji kupata kitu kipya ambacho unaenda kufanya. Unachohitaji wewe ni elimu ya masoko ili uweze kuwafikia wateja na kuweza kufanya mauzo makubwa yatakayoisaidia kupush kikundi chenu mbali na kuweza kwenda viwango vikubwa zaidi. Halikuwa hajafikiria hicho kitu, lakini kitendo cha kumwambia hilo jambo ilikuwa ni kama nimemfungua. Na of course nilimpa maelezo marefu, maelezo ya kina kuhusiana na hilo swala, na mpaka anaondoka pale kuna hatua ambazo tuliondoka tukiwa tumekubaliana ataenda kuzifanyia kazi. Sasa nimeona nianze na hicho kisa kifupi ili na wewe uweze kupata jambo. Inawezekana mwaka huu 2024 unafikiria kwamba uweze kupata wazo bora la biashara utakayofanya, uanze biashara mpya, uhame kutoka hapo biashara yako ilipo uende sehemu nyingine. Inawezekana baadhi ya hivyo vitu unavihitaji, lakini inawezekana pia kwa sasa hivi huvihitaji, na hapa naenda kueleza kwa nini. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa kinachoniambia kwamba inawezekana hivi vitu huvihitaji ni kwa sababu mwaka huu 2024 unahitaji uweze kuconcentrate kwenye kitu kimoja, badala ya kuhangaika na kila kitu, badala ya kuwa mtendaji mfanyaji wa kila kitu, unahitaji walau kuweka nguvu kwenye kitu kimoja ambacho utakipushi zaidi na kuweza kukisogeza viwango vya ziada. Unapokuwa unafanya vitu vingi, maanake nini? Maanake ile nguvu yako unakuwa unaitawanya, unakuwa huna uwezo wa kuiweka katika eneo moja ambalo hilo eneo litakuzalishia matokeo makubwa zaidi. Badala yake unakuwa unaitawanya. Hapa unafanya kitu kidogo, pale unafanya kitu kingine kidogo, na sehemu nyingine unafanya kitu kingine kidogo. Sasa ule utawanyaji wa zile juhudi na vile vitu vyote unavyofanya unakufanya kwamba usiweze kupata matokeo makubwa. Ni tofauti na pale ambapo ungeweka juhudi zote eneo moja. Unapoweka juhudi zote eneo moja, maana yake inakuwa na mkusanyiko na inakuwa ni rahisi kwako kuweza kupata matokeo makubwa zaidi, kwa sababu juhudi zote zipo eneo moja. Kwa hiyo 2024 usitawanye juhudi zako. Weka juhudi zako eneo moja ambalo utaweka nguvu, muda wako na kila kitu pale, ili uweze kupata matokeo makubwa. Najua tu sana kuna sehemu pengine umekuwa unapata vimaokoto fulani, lakini sasa Ukianza kufikiria kuiacha hiyo sehemu kidogo inaleta ukakasi. Sasa unafanyaje? Yes, kuna wakati baadhi ya vitu unapaswa kuachana navyo, hata kama kwa muda mfupi vinaleta faida kidogo, ili uweke nguvu sehemu ambayo itakupa matokeo kwa muda mrefu unaokuja. 2024 kuna inabidi uanze kuconcentrate kwenye eneo moja ambalo utaweka nguvu zako zote, juhudi na kila kitu. Na ukweli ni kwamba watu wengi ambao unawafahamu wafahamu kwa sababu wanafanya vitu vingi sana. Hata kama hawa watu sasa hivi wanaonekana wanafanya vitu vingi, lakini kitu kimoja ndicho walichoanza nacho kabla ya kuanza kukimbizana na vitu vingi. Hivyo hivyo kwa upande wako, anza kwanza na kitu kimoja. Utakapokuwa umekifikisha ngazi kubwa, rudi chini, anzisha kitu kingine, wakati kile kikiwa kinaendelea na kinazidi kuingizia maokoto ya maana. Kwa hiyo 2024 concentrate kwenye kitu kimoja. Jambo la pili ni kwamba 2024 wafikie wengi kwa hicho kitu ambacho unafanya. Kuna watu wengi ambao bado hawakujui. Sasa 2024 ni mwaka wako wa kuhakikisha kwamba hawa wote wanaweza kufikiwa bila wasiwasi wowote, na utaweza kuwafikia aidha kupitia masoko na matangazo utakayokuwa ukiyafanya. Kwa hiyo usirembe mwandiko kwenye hilo. Amua kwamba 2024 nimechagua kufanya kitu kimoja na nitahakikisha kwamba ninafikia watu wengi zaidi ambao bado walikuwa hawajui kazi zangu, na hao watu wengi ambao walikuwa bado hawajui kazi zako watazijua kazi zako na kuwa wateja wako na hata kuwa mabalozi kutangaza kile unachofanya sehemu nyingine. Kitu cha tatu ni kwamba 2024 unahitaji kujifunza hicho kitu unachofanya kwa undani. Kijue kwa undani haswa, kiasi kwamba asiwepo mtu mwingine ambaye anaweza kujua hicho kitu kwa undani kukuzidi wewe. Kama huyo mtu yupo, manake muda si mrefu unatoka sokoni. Kwa hiyo kijue kitu chako kwa undani, kijue katika namna ambayo hakuna mtu mwingine ambavyo wanaweza kujua hicho kitu kama ambavyo wewe unafanya. Kwa hiyo hayo ni mambo matatu mazuri na makubwa sana ambayo unahitaji kuyazingatia 2024. Concentrate kwenye kitu kimoja, wafikie wengi, lakini pia jifunze kwa watu wengine. Asante sana. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka taasisi ya Songambele Consultants. Tupo Morogoro mjini Sabasaba. Unaweza ukatutembelea au kuwasiliana na ofisini kwa namba ya 0684 408 755. Unaweza pia kujipatia vitabu vyetu aidha vya nakala ngumu au nakala ya mtandaoni, na nakala ni shilingi 10,000 kwa nakala laini na nakala za nakala ngumu ni shilingi 25,000. Unatumiwa popote pale ulipo nchini Tanzania. Asante sana, uwe na wakati mwema.